Okay, mi nataka mtu ako mature, mtu ako financially stable. 'Cause pia mimi nafanya kazi, hakuna venye nitapata mtu aanze kuniambia nimlishe. So ukinitafuta ukuwe stable, hata kama tutasaidiana, asinipe mzingo na niko na mzingo already. So si ati ukuja hapa niko na watoto wawili tupatane hapa uanze kuniambia unataka mtoto and you can't afford Pampers. Lazima ukuwe umejipanga pia uko ready kusettle. Ah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Eunice Mweni.
Eunice, umetoka wapi?
Kwetu ni Machakos County.
Wewe ni msee wa Machakos. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Sambaki.
Sambaki. Uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejionea hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Meanwhile, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze unataka kujengewa nyumba, unataka kufanyiwa interior design, unataka kujengewa estate, mansion, kila aina ya nyumba, Savannah wako hapa maze. Ni box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sana maze, nataka kujengewa nyumba, nataka kujengewa jikoni, nataka kujengewa kila kitu yenye unataka kujenga as long as inaendana na simiti. Inbox hapo teketeke, ni wapin location. They are located pale Mlolongo Shell. Hapo ukifika hapo Shell petrol station unawapigia simu, wako hapo, watakufanyia kazi mzuri sana. Director umezoom Savannah Engineering Solution. Yeah. Mimi haya director zumua bwana, zumua sasa, zumua tulete mrembo. Ehe, tuko sawa? Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Eunice Mweni.
Unaitwa Eunice Mweni. Mweni, wewe ni Mkamba?
Mi ni Mkamba.
Ehe, Nesa?
Watinda ata?
Ehe, ndio hiyo sasa. Wanasemanga watinda ata ndio useme Nesa. Eh?
Nesa, yeah, and it should be romantic.
Oh, oh, lazima ikuwe Nesa.
Nesa.
Kwani ni Kichina Nesa? So umesema ni Eunice, eh?
Yeah.
Eunice, umetoka wapi?
Kwetu ni Machakos County.
Wewe ni msee wa Machakos. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Sambaki.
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 Sambaki. Sambaki iko na wapi?
Iko along Mombasa Road kabla ufike Kitengela.
Oh, kama unaenda pale chini ukienda Tafom huko.
Yeah.
Ehe. So Eunice, uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years. 30 years. Do you have maybe a kid?
Yes, two girls.
Eh?
Wasichana.
Oh, uko na watoto wawili wasichana. Ehe. Sasa fanya hivi Eunice, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona ulini inbox?
Niliona hiyo show by the way, the first time niliona kwa TikTok. Then nikarudi nikaingia YouTube nikafuatilia, nikaona maybe let me try my luck. Yeah.
Ehe. Uko single unataka mtu?
Niko single nataka mtu. I'm ready to mingle.
Umekuwa single maybe for how long?
5 years.
5 years. 5 years bwana, pale chini hapo Sabaki hakuna kajamaa kashano tu unapita kakafanya asks.
Okay, nimewahi try twice. Nimewahi approachiwa na daktari. Nikaona it's like hajagrow, ni mtu hayuko ready kusettle. Nikakaa kidogo like a year nikapata na mwingine, nikaona it's like si mtu worthy kutrustiwa. Ni kama ako na watu wengine kando kando. So mi nikaona tu hakuna haja tusumbuane. So mi nataka mtu mwenye ameamua kusettle, mwenye hana wanawake wengine huku nje, si ati uko na huyu na huyu na huyu, nataka kujaribu mwenye anaingia inbox. Kama ni mtu mmoja ufocus na huyo.
So hiyo ndio umefanya umekuwa single hiyo muda yote.
Yeah.
Sabaki unafanyanga nini maybe?
Mi nafanyanga kazi ya sales and marketing.
Oh, wewe ni sales and marketing. Huko ndio unafanya kazi ya kampuni fulani hapo, sales and marketing.
Yeah.
Sasa fanya hivi Eunice, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika nini case ukipata mtu mwingine asi repeat the same mistake.
Okay, mi watoto sijazalia kwetu. I was married. Lakini kitu ya kwanza wanaume wanafaa kujua. Saa ile umeoa mtu, kitu ya kwanza apart from kumtake care, kutake responsibilities, mnaweza saidiana. Lakini kuna kitu kwa mwanamke anatakanga inaitwa security. Security ndio imevunja ndoa mingi. 'Cause huwezi weka mwanamke kwa boma na hayuko secured, huwezi mprotect kutoka kwa watu wao. Like sister yake anaweza kuja afanye anything. Unajua sasa hakuna venye nitafight dadake ama nifight mamake. So kama mtu amenikosea, mimi nakuapproach kama bwanangu. Nakwambia in fact mama amenifanyia hivi na haijanifurahisha. So we tafuta venye utamuongelesha.
Halafu hauoni kitu kubwa, you are like ni mamangu nafaa kufanya nini ama ni dadangu na ako kwao. So kila mtu ako na kwao. Mi by the way niliambiwa wasichana wako na kwao, mi nikasema pia mimi niko na kwetu cause kama unipei protection.
So ni ile ulikuwa na atakiwa maybe yani ile sister in law, yani wazazi mama mother in law, sister in law, but bwana haongei kitu yote.
Yeah.
So hiyo ndio ilifanya ukaona.
Security, security, security. By the way, security is what I'm looking for. Kama mwanaume, you have to protect your kids and your wife. Yeah.
Oh, hiyo ndio ilifanya ukaona haya ama mlifikia pale pa kushikana matai na sister in law?
I can't allow that. Mimi wacha hata kushikana, hata kujibishana na mtu sitabishana. In fact, kama huwezi ongea na wao, it's up to you.
So hiyo ndio ilifanya ukaona hiyo haiwezi make.
Yeah.
Hey. Guys mazen, at least mnasikia venye Eunice anasema. Kuna by the way kuna some scenario inakwanga ile yenye mother in law amekuja ameshika bibi yako shati. Sasa hujui utetee bibi ama utetee mother in law. Mostly wanaume anaendeanga asaidia mom na inafanya unapata ndoa bibi anaona ni kama maybe haumpendi. Sasa fanya hivi Eunice, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, mi nataka mtu ako mature, mtu ako financially stable. Cause pia mimi nafanya kazi, hakuna venye nitapata mtu aanze kuniambia nimlishe na niko na watoto wa kulisha na wa kulipia school fees. So ukinitafuta ukuwe stable, mtu anaweza lipa nyumba, anaweza take responsibilities, hata kama tutasaidiana, asinipe mzingo na niko na mzingo already. So si ati ukuja hapa niko na watoto wawili tupatane hapa uanze kuniambia unataka mtoto and you can't afford Pampers.
Unasikia? Mtu anakuambia nataka unipee mtoto na wewe hiyo time hauwezi nunua Pampers.
So lazima ukuwe umejipanga pia uko ready kusettle. Ah.
Qualification zingine maybe ama ni hizo tu?
Okay, mi dressing by the way ni kitu ya maana. Mi napenda kutembea na mzee mwenye amendress smart. Marafiki ni wakuwe limited. Mtu analewa, mi sitakataza mtu kwenda kupiga sherehe, lakini piga sherehe zenye ziko na adabu. Ujue masaa ya kurudi nyumbani, cause pia watoto watakuwa wanakuhitaji, mama anakuhitaji kwa nyumba. So ukipiga sherehe ukuwe na limited time. Mi sitakukataza kwenda kupiga sherehe, kwenda kukutana na marafiki, lakini ulimit, ujue pia uko na familia, utenge masaa ya marafiki na ya familia pia.
Guys maze, unasikia venye Eunice anasema kama uko hapo nje umebambika na Eunice, unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Na message maze, nimeona Eunice ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Aha, mi naambia wenzangu huko nje wenye pia wako, sitasema desperate na mapenzi, mwenye anataka mtu serious. Cause unajua mtu akifikia kukuja mpaka kwa kamera ajionyeshe ni mtu ako serious. So mtu anataka kukudate pale nje alafu anakuficha, ni kama hataki familia yake ikujue, ni kama hataki pia marafiki wakujue. Mtu mwenye watu tu wakuwe open. Kama you are ready to do it, be ready. If you are not ready, acha tu, achana tu na wasichana wa wenyewe.
Watu wasifichwe kama bangi huko nje.
Eh. Si ati mtu anakudate alafu hata kanisa yenye anaenda aweze akakwambia kama my love, kuja siku moja tutembee kwa kanisa yenye mi naendanga tushiriki pamoja maybe, ama mtu hataki mtembee na yeye.
Guys maze, kama uko hapo nje nasikia venye Eunice anasema maturely. Kama uko hapo nje changamuka. Meanwhile, before tumalizie, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje unataka kujengewa mansion, unataka kujengewa nyumba, unataka any kind of the house, single room, two bedroom, three bedroom, five bedroom, 20 bedroom. Ushaona nyumba ya 20 bedroom, director? Yaani nyumba yote unataka kujengewa, Savannah wako hapa maze. Namba ndio hiyo nimepeana, ni inbox teketeke tu reach out wakuchapie kazi ingine safi. Unataka kujengewa interior, tengeneza nyumba yako ikuwa safi bwana, ukileta mrembo anakuama kwako bwana eh? Savannah wako hapo kwa hiyo kazi changamuka tuone rada ni gani. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching. Tuna